Na a partir ya pale kwenye niliuzisha zile saki za mindi ze nilipata mwele shamba, ndo nika nunua kuku, nikauza na vile vyombo, ile mabyombo ya kunywea kuku na ya kukulia, mabrevoir na mamangeoire nikazia, na nusu nikanunua kuku. Ilikuwa ni nusu ya kidogo, kuku zilikuwa ndogo sana nilipoanza, na gisi naendelea ndoksi nenda naongeza hesabu ya kuku. Na qualité ya chakula yenye nilioneshwaka ni kufa mixage ya karibu qualité 6 ya chakula.
Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Habari zenu ndugu watazamaji wa MLTV. Heva naye nilikuwa nishawamisi kitambo ndugu zangu. Leo tena tupo kwenye mitaa, kwenye pita pita zetu. Nakwambia mwenyewe utafurahi kwa sababu bana kitaa kina vitu vingi. Nakwambia hapa sasa tuko kwenye location kwenda kumtizama mfugaji mkubwa wa makuku. Bana, wewe ushawahi kushuhudia mtu anafuga kuku? Sasa na mimi mwenyewe ndo mara yangu ya kwanza, na mimi nakwenda huko huko tujishuhudie. Kwa hiyo wewe kaa mkao kula tu, uone vitu ambavyo vinavyopitika huko, uone jinsi ambavyo watu wanavyofanya vitu. Bana, endelea kunifuata. Kama unavyotizama ndugu mtazamaji, nakwambia kitaa kina vitu vingi. Unaona hizi barabara zetu ndo tunazopambana nazo hizi kwenda na tafuta tafuta, kwa sababu hii mgini bana sio ya kitoto. Mgini yani mgini ni kitu kikubwa sana. Mgini umeendelea huu. Unaona hizi njia, Unaona hivi vitu hivi. Kwa hiyo bana, wewe kaa tu mkao kula mpaka tufike maeneo yenyewe ya musika. Kwa maana hizi chocho bana tumeshazizoea sisi wenyewe, kwa sababu hapa sasa ndo tunakwenda kwa musika wa kuku ili atuoneshe yani ile yote usumbufu ambao tumepita pita nao njiani, sasa hivi tumefika kama unavyoona. Kwanza hapa tumekutana na watoto. Mtoto, mambo vipi?
Sawa.
Uko poa?
Poa.
Unaitwa nani?
Bless.
Blessy. Poa kabisa. Vipi dada? Uko bie? Okay. Mambo vipi? Anacheka. Haujui kuongea jina lako? Bia Mungu. Vipi?
Poa.
Mtoto mambo ni aje? Uko shwari? Ya dada vipi?
Poa.
Uko poa?
Ndio.
Mbona unakaa kinyonge ujala?
Hapana.
Ujala?
Ndio.
Sasa unasubiri nini?
Hakuna.
Hakuna. Bana, nakwambia tumefika kwa yani tumefika sehemu husika sasa ndio tunasubiri sasa twende tuone vitu. Hebu endelea tu kunifuatilia. Unaona hizi chocho ambazo tunapita pita hizi, ndo kwenye kuliko vitu, yani vitu kunaenda kuta vitu mubashara, vitu mwanene. Bana, yani mambo huko mazingira mazuri kweli. Bana, njoo, yani wewe shuhudia tu mambo. Hizi kuku hazitanila. Bana, mimi hapa naona vitu vizuri. Yani na jamani. Hey, ndugu zangu, kama nilivyokuambia kwamba tunakwenda kumtizama mzee kongwe, mzee ambaye ni maarufu kwenye kempu yetu hii ya Malawi, ambaye anajulikana sana kwa ufugaji wa kuku. Leo tumebahatika kukutana naye. Bana, mimi nisingependa kwa sababu mimi mwenyewe ilikuwa yani kwangu mimi naona kama ni kitu kikubwa mimi kukutana na mzee, kwa sababu nilikuwa tu namsikia msikia kitani huko, lakini nilikuwa bado sijamuona. Kwa hiyo kuanzia mimi na wewe tutafurahi kusikia jina lake. Mzee, mimi naitwa Bemsi Styles kutoka MLTV. Na mtaani huko tumesikia sifa nyingi kuhusiana na wewe. Kwa hiyo ningependa watazamaji wajue jina lako. Unaitwa nani mzee wangu?
Kwa majina naitwa Waba Bandulela, mimi ni mkaaji wa hapa Zomba.
Okay. Kama ulivyosikia mzee alivyojitambulisha, na kizani singependa kurudilia jina, lakini mwenyewe na kizani umelisikia. Kwa hiyo mzee, sisi tumeshukuru sana kwa kufika hapa na kuona vitu vizuri. Kwa hiyo mzee, huko mtaani unajulikana sana kwa sifa hiyo. Mzee wangu, unajisikiaje kwa sifa ambayo watu wanakubebea mtaani?
Bo, ni sifa nzuri, maana ni initiative nzuri, ni vitu vya kusaidia watu, sio asemo ni vitu vya Kuleta njama zibaya katika komunote au jamii ya wakimbizi au jamii ya watu. Ni vitu vya kuhimiza watu na ni vitu tu vizuri vya kila mtu aone, na kila yeyote anaye hamu ya kujifunza au kwa hamu ya kupenda kufugaji, tunamkaribisha kwa kuja kupata nani ujuzi.
Okay, asante. Kama unavyosema hapa, kama nikifuatilia vizuri na kwamba unasema kwamba wanakaribishwa watu kwa kupata ujuzi. Kwa hiyo kwa uelewa mwingine, yani nataka kumaanisha kwamba hapa wewe upo tayari kufunza watu.
Ndiyo, niko hapa kwa kufunza watu, maana tuko hapa juu ya jamii, kusaidia jamii. Tunafuga juu ya kusaidia jamii, na tunaweza penda tuelimishe watu juu ya kusaidia jamii.
Sawa, kutokana na hilo ambalo umeuzungumzia hapo kwamba uko hapa kwa sababu ya kusaidia jamii. Hii imekaaje kwa jamii, ama ushawahi kupeleka hiyo hombi kwa watu tofauti tofauti ili wajiunge nawe kwa kufanya kazi hii?
Bo, kuko watu ambao wanafikaga hapa kia kununua kuku na bambia seme kwa ule mwenye anapenda kufuga kwa kupata ujuzi zaidi. Kwa kupata ujuzi sio aseme inomba kitu ya ajabu. Kwanza inomba tu kumfunza ni siku moya, na iombe aseme ndamfunza kwanza sio vile masaa moya mpaka magharibi, hapana, ni masaa tu kidogo, na mimi namuingiza mpratike ye peke atona isi ya kuanza. Meba mingi banalalamikaka o gisi ya kupata gisi tuko bakimbizi kwa kupata hii mabyombo, kwa kupata hii nani chakula ya makuku mtai. Ba mingi banalibiliaka juu ya mtai, na ndio maana wengi hawapendi kujifunza.
Okay, kutokana na hilo tuachane kwanza na mtai. Kutokana na hilo, toka uanze hii kazi yako hivi na miaka mingapi?
Kutoka nianzae na hii kazi hivi ni miaka 2 sasa.
Okay, na toka uanze hii kazi na kutoka useme kwamba mimi nishakuwa tayari kama nilivyofunzwa, ingelikuwa heri mimi kufunza watu wengine. Toka useme kwamba mimi nakuwa tayari kufunza watu wengine, kushajitokeza watu wangapi?
Bo abajitokeza selma ba mingi banakimbia tu, ata ndo inakuwa lugha ya bamingi, hata ni unifunze leo na sina gisi ya kununua hizo kuku, sina mtai, ni bure tu. Siku yenye ndapata nani franga ya kununua hizo kuku na nikisha kuwa nafasi ya kufugia, ndo siku ndakia omba hiyo ujuzi, ndo inakuwa lugha ya bamingi.
Kwa hiyo mzee wangu, huu mtai wa kuku ulikaje? Kwa sababu kama unavyosema hapo, unasema kwamba wengi wanakimbia kusema hawajapata mtai. Wewe kwako ulikaje mpaka kuanza hii mradi, na franka ulizitoa wapi kwa kuanza mradi huu?
Bo ni mke wangu ndo alijiandikishaka, ilikuwa mwaka juzi alijiandikishaka ku batu ya kusaidiwa na kadi. Kadi ni shirika mwe nasaidia batu wasiojiweza katika kambi, ikatuweza tusaidia kukulima. Tukaingia mu projet ukulima ti nikalimaka, nilipata karibu saki 30 hivi. Mbo baada ya kupata zile saki nikauzisha, na baada ya kuuzisha na nilipoona ungine mutu siko nafuga zile kuku, na baada ya kumwinteresea akaniambia zinafugwaka hivi hivi hivi, na akaniambia sema ukiingia mwii kweli itakusaidia, utajisaidia, itasaidia familia yako na itasaidia jamii, juu ile pebe yenye utakuwa uko natia na bei ya soko itakuwa tofauti. Na a partir ya pale kwenye niliuzisha zile saki za mindi zenye nilipata mwele shamba, ndo nika nunua kuku nikauza na vile vyombo, ile mabyombo ya kunywa kuku na ya kukulia, mabrevoir na mamanjoire nikazia, na nusu nikanunua kuku. Ilikuwa ni nusu ya kidogo, kuku zilikuwa ndogo sana nilipoanza, na gisi naendelea ndoksi nenda naongeza hesabu ya kuku.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga ML TV.
Asante sana, na kizani mtazamaji unasikia vizuri jinsi ambavyo mzee anajielezea. Wewe nakuuliza wewe unashindwa wapi bana?
Wow.
Eh? Kwa hiyo mzee, mimi napenda kujua kwa sababu nikiangalia vikuku ni vikubwa sana. Pale tukisema kwamba viingie sokoni pale utakuta ni kama 15,000 huko 12,000, 13,000. Nataka kujua hizi kuku unazinunua zikiwa Kubwa au unazinunua bado zikingaliki kidogo? Na hizo kuku kwa kuzipata unazipatia sehemu gani? Kwa sababu kuzipata hizi kuku ni adimu. Kwa hiyo hizi kuku unazipatia sehemu gani? Na ukitaka kununua unanunua zile kubwa au ndogo? Kwa sababu mimi naangalia mle ni kubwa. Na tukisema kwamba ukinunua kubwa mimi sijui nani yake, lakini napenda tu ungenielewesha kidogo pale, kwa sababu mwenyewe nashangaa nikiangalia kuku zishakuwa kubwa. Sasa hizo kuku unazinunua zikiwa kubwa au ni ndogo?
Bo saizi ya makuku yenye nanunuaka ni hizi zenye zinaingizwa na magari kila siku kia kuzishwa pa Dzaleka. Zile ndo nanunuaka, nanunua moja kwa 4100 au 4200, kwa leo ni 4300 kwa moja. Na nikisha zinunua vile na kia zitia umu, na kalite ya chakula yenye nilioneshwaka ni kufa mixage ya karibu kalite 6 ya chakula. Na nikishafanya ile mixage ya kalite 6 ya chakula, ni baada ya mwezi moja na wiki 2 zinapashwa fikia hii kiasi, na hizo zenye unaona humo ni mwezi na miezi 2. Na kila mtu akiziona na shangalani kuanzia pengine ni za miezi 4, miezi 5. Ni kufuatana na ufugaji na pia surtout kalite ya chakula. Ujitolee kabisa na usikwe muvivu ukishajipatia seme ndafuga kuku. Ni saa zote kwa kuziangalia, saa zote uingie urekebishe, nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi.
Ule uchangaji wa chakula ule una kosti kiasi gani?
Bo uchangaji wa chakula
Kwa sababu nikiangalia hapo inachukua bei vitu sita
bo inafuatana na hesabu kwanza ya makuku, ku kantite ya chakula yenye utauza. Bo na inaweza kuwa nguvu ni kwambia seme ina kosti hivi juu bei ziko nenda zinapanda, tuseme sawa vile ndo ya gaga kwa leo inauza ni 2000, na nikisha ununua sawa vile nilikuwa natia kuku 35 kutokana na eneo ni ndogo. Mbo hiyo 35 kwa mwezi zinakula omwe ndo 35 karibu kufikia ndo 40 kwa mwezi na wiki 2. Na hivyo ndo moya niko nainunua 2000. Sasa
kwa ndoo 35 hapo hivyo ishakuwa elfu ngapi? Kama elfu
70,000 au 80,000 ndo nafika kandani kwa kununua tu ile kalite moya. Sasa sianunue hizi zingine kalite. Kwa hiyo ukiangalia sehemu bei iko mingi ya chakula, hapana, siwezi vaa hivi, yani hauko mfugaji na huwezi saidia, hauwezi fuga. Lakini ujitolee juu baada ya kufuga muko faida yako. Siku yenyewe unakosewa mboga utakosa mboga ya kula. Kwanza ni faida kwa familia yako, na pili ile kuku yenye konozwa tuseme sawa vile 18,000 msoko, mimi naiuzishaka 12,000, ni juu ya kusaidia jamii.
Okay, kama ninavyosikia hapo na ni kwa jinsi ambavyo uliozungumzia kwamba kuku 35 kwa chakula kimoja kama gaga inachukua kama 70,000 na nikiangalia mzee wangu kwa haya maisha ya kambi ni maisha hadimu sana, yaani ni maisha yenye expensive sana. Kwa kusema eti kwamba kwa mwezi unasema wanakula tu kama mwezi na wiki
Mwezi na wiki 2 naziuzisha, nanunua zingine.
ndoo kama hivyo hapo hivyo kunapita kama ndoo 35 hivyo za gaga. Sasa kwa hiyo yote gharama unafanya zote gharama unafanya mwenyewe ama kuna mtu anakusaidia kwa kuendeleza hii nani hiyo ufugaji?
Bo si unaona kisi ni mimi nafuga hizi nikiziuzisha, napiga bajeti aseme.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.